Ni wenyewe kujipanga, lakini tuwe na mashirikiano ya pamoja, tuheshimiane, tuheshimu serikali yetu, tutafika. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi, nikuombe kitu kimoja, na uzuri timu yako iko hapa, tujitahidi basi zile shule, mahospitali, mabarabara tunaojenga yawe na kiwango, yawe na thamani ya ile pesa. Kama juzi tumekwenda, bati limepigwa muhuri geji 28, lakini sio geji 28. Na mkurugenzi, unajua mabati yetu ya kiserikali ni geji 28. Mbao zile zimewekwa juu haziko treated. Kwa maana hiyo muda mfupi zitakaa, zitaharibika. Kwa thamani ya pesa pale hakuna. Lakini nakushukuru ule mfuko wa TARURA kurudi halmashauri. TARURA nimekuwa nikisema mkurugenzi, hata kikao chetu na mkuu wa mkoa, TARURA ni tatizo. Tumekwenda huko Pugu, barabara imelipwa milioni 240, kabla haijakabidhiwa barabara imebomoka. Lakini tumekwenda barabara moja kukagua, imejazwa vifusi. Sasa baada ya wananchi kupita, wananchi sasa wana kero mbili. Barabara mbovu lakini haipitiki, imejazwa kifusi, kifusi hakikutandaza. Kwa mkurugenzi, tunakuomba eneo hilo uliangalie la TARURA. Nilikwenda kwenye msiba wa mkwewe Bizena Chamazi kule, mwenyekiti Chamazi, tumekuta mashimo. Nauliza, naambiwa kapewa mkandarasi na TARURA. Nampigia simu yule mkandarasi, tuko msibani, ana barabara tatu. Anaambia mwenyekiti, bado ya kwanza ndo nataka kuanza, nije ya pili ndo nije nimalizie hii. Sasa unajiuliza, tuna shida makandarasi wa barabara, mpaka barabara moja, barabara tatu wapewe mkandarasi mmoja. Kwa hiyo na hili mliangalie mkurugenzi, kama kuna uwezekano barabara tatu, tafuteni wakandarasi watatu ili wafanye kazi kwa haraka.
CCM oye! CCM oye! Kama nilivyotambulishwa ndugu zangu na mwenezi wetu, ni kweli mimi ni mgeni kwenye wilaya hii ya Temeke, lakini si mgeni kwenye kazi ya UDC. Yapo machache machache ambayo nitaendelea kujifunza, lakini mengi ndugu zangu, kwa sababu ni kufuata sheria, kanuni na taratibu, basi mengi nitaendelea kuyafahamu na nayafahamu katika kutekeleza majukumu yetu. Niseme tu ndugu zangu, taarifa itakayowasilishwa leo hapa ya utekelezaji na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbagala, sisi wajumbe wa kamati ya siasa tumeipitia, na mimi kama mkuu wa wilaya ilikuwa ni lazima nipitie ili nione haya yanayokuja kueleza wananchi wetu na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, basi ni yale kweli ambayo serikali tumetekeleza, na mengi mengi ambayo pia yeye kama mbunge ameyasaidia na amefanikisha kuyatekeleza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mnafahamu Mheshimiwa Chaurembo amekuwa ni mbunge mahiri sana hata anapokuwa bungeni kuwatetea wananchi wa jimbo la Mbagala, lakini hususan wilaya yetu nzima ya Temeke. Ninakushukuru sana, nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli wanasema Waswahili, kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Ya serikali kuamua kutatua kero ya muda mrefu ya msongamano wa magari kutoka Mbagala kwenda mjini. Tukamilisha ujenzi wa mradi huu wa BRT ambao tumekubaliana na mkandarasi kufikia mwezi Machi atakuwa amekamilisha, na basi tutaanza uzinduzi. Kero kubwa ya msongamano itakuwa imepungua au ikiwezekana imekwisha kabisa. Lakini pia haya yote ndugu zangu yasingefanikiwa kama tusingekuwa na mbunge wa kutusemea, mbunge anayejua shida zetu, mbunge anayekwenda kutuwakilisha vyema. Tukupongeze sana sisi wana Mbagala na sisi wananchi wenzako wa Temeke. Kubwa letu kwako Mheshimiwa Chaurembo ni kukuombea dua. Ni kukuombea dua, maanake kukulipa hatuwezi. Tunakuombea dua basi Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukutia nguvu, uendelee kubeba mambo yetu ya Temeke, mambo yetu ya jimbo la Mbagala, kuyapeleka bungeni na serikali inayasikia kwa sababu unawasilisha kwa weledi.
Mwenyekiti, hii ni ishara tosha Uone kwamba Temeke tuko vizuri. Tuko vizuri kwa sababu mahali popote ambapo watu, viongozi, wanachama, wananchi hawako vizuri, mazuri haya tunayoyapongeza kwa siku ya leo hayawezi kufanyika. Kwa hiyo katibu wangu wa wilaya ameeleza kwa muhtasari sana kuhusu maudhui ya mkutano wetu huu wa leo. Alichoeleza ni sahihi kabisa. Alipotaka kuwasilisha taarifa zake za utekelezaji wa ilani, Mheshimiwa Chaurembo alikiarifu Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kila kata nini kimefanyika, fungua kitabu chako kuanzia ukurasa wa kwanza hadi ukurasa wa 12, 11, utaona yale yote ambayo yamefanyika kwa kila kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niende katika elimu sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kilio kikubwa na maswali marefu bungeni, yafuatayo yamefanyika. Kuanzia Oktoba 2020 hadi Desemba 2022, jumla madarasa mapya ya shule za sekondari 168 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.44 yamejengwa. Aidha, katika kipindi hicho shule mpya za sekondari zenye thamani ya bilioni 2 zimejengwa. Matundu ya vyoo 38 yenye thamani ya milioni 47 na laki 8 na maabara tatu zenye thamani ya shilingi milioni 150 zimejengwa.
Leo tulikuwa kwenye mkutano maalum tukipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kutoka kwa mbunge wa jimbo la Mbagala Mheshimiwa Abdalla Chaurembo. Taarifa imeonyesha utekelezaji ambao umefanyika kwa kipindi cha miaka miwili, na kwa bahati nzuri tumeshuhudia miradi mbalimbali ikitekelezwa ndani ya jimbo la Mbagala, ikiwemo kata yangu ya Mbagala Kuu, ambapo pia tumeona kuna ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari na msingi, ujenzi wa maabara za fizikia na kemia katika shule ya sekondari Mbagala Kuu na Mbagala, lakini pia kuna ujenzi wa miundombinu ikiwemo barabara inayotoka jeshini kwenda Mbagala Kuu. Tumejionea pamoja na miradi hiyo, kuna miradi mingi mingi kadha wa kadha.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutuwezesha kumaliza mkutano wetu salama. Kwa majina naitwa Alphonse Vitalis, katibu wa CCM kata ya Kijichi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo letu la Mbagala, kusimamia shughuli zote na ilani, utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi wa 2025, kwani wote tumekuwa mashahidi katika mkutano wa leo. Mheshimiwa mbunge amewasilisha utekelezaji wa ilani ndani ya miaka miwili, 2020 na 2022, maendeleo yaliyotekelezeka ndani ya kata yetu, miradi iliyofanyika katika ndani ya kata yetu ikiwemo shule, miundombinu ya barabara, lakini vile vile vituo vya afya na hospitali. Kwa kweli jambo la kumshukuru pia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha anatembea huku na kule kwa ajili ya kuhakikisha anapata hela kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania kwa ujumla na wananchi.